Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku nyingine katika siku ya Ligi Kuu Tanzania Bara tumeweza kukishuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dimba la Mkapa wameweza kucheza mchezo wao wa 14 na tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kilikuwa kikicheza dhidi ya kikosi machachari kutokea Kinondoni, yani KMC. Tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika kipindi cha kwanza waliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya KMC na kupelekea mchezo huo mpaka half time hamna mtu aliyeweza kuongoza, lakini katika kipindi cha pili tumeweza kumshuhudia Striker Force Meddie Kagere ameweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la ushindi kwa mkwaju wa penalty baada ya wachezaji wa klabu ya soka ya KMC kunawa mpira ndani ya box. Lakini swali la uzushi tunakuuliza mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, je, ile ilikuwa ni penalty ya kweli ama sio penalty? Lakini kwa upande mwingine tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiweza kupata faida ya kupata penalty na mchezaji Meddie Kagere akaweza kuscore penalty hiyo. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha kwanza cha Simba siku ya leo, basi golini alisimama Aishi Manula, huku fullback namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, huku 4 na 5 siku ya leo akicheza Nyoni pamoja na Wawa, lakini namba 6 Jonas Mkude, 7 ni Francis Kahata, 8 Mzamiru Yassin. Boko tumeona ameweza kucheza namba 9, namba 10 Chama, 11 Luis Jose Miquissone. Kwa haraka haraka tukiangalia kikosi hiko basi kilikuwa kikitumia mfumo wa 4-4-3-3 ambapo pembeni alikuwa akisimama Miquissone pamoja na Kahata, katikati Boko. Lakini tumeshuhudia siku ya leo mabadiliko yaweza kufanyika na kutoka Boko kuingia Kagere. Tukamshuhudia Mzamiru Yassin aliweza kutoka na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Chris Mugalu. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kuwashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kucheza mchezo safi na tukamshuhudia siku ya leo Aishi Manula aliweza kutoka, nafasi yake ikachukuliwa na Beno Kakolanya, golikipa namba 2 ambaye ameweza kuonyesha naye mwenyewe mchezo safi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baada ya Simba kuibuka na ushindi huo, kwa sasa wameweza kujikusanyia alama 32 baada ya kucheza michezo 14, huku wakiwa wameshinda michezo 10, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Simba wao wamebakiza kiporo kimoja, lakini kwa upande wa Yanga wanaongoza ligi, wao wana alama 37 wakiwa wamecheza michezo 15. Tumeona Yanga wameshinda michezo 11 na wameweza kudraw michezo minne. Ni alama nyingi sana hizi ambazo zinafanya kukaa kileleni, lakini kwa upande wa Simba Sport Club tunaona kwa sasa talanta yao ni kumaliza vile viporo na kuhakikisha kwamba wanakusanya pointi tatu muhimu. Lakini kwa upande mwingine tumeona mashabiki wa klabu ya soka Simba wameweza kumtupia lawama mwalimu Steven Madobreke kutokana na kikosi anachokichezesha. Kuna baadhi ya watu hawastahili kuchezeshwa katika kikosi cha Simba. Tumeona watu wengi wanalalamika na kusema kwamba Simba kuna sio ya kulilia penati, Simba sio ya kuhangaika na timu ndogo ndogo hizi, kwa sababu ni timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi? Asante, bye bye.